Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa Bwana. Ninakuabudu Bwana, uhimidiwe milele kwa ajili ya wingi na upendo wa fadhili zako Bwana, umetuwezesha, umetulinda. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama zote. Jehova, ni siku njema umetupa, na hii siku ni yako e Bwana. Ukatawale, ukatuongoze, ukatuimarishe, ukakuse mawazo yetu, ukakuse njia zetu, ukakuse mienendo zetu katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kutufundisha katika neno hii. Roho wako Bwana akatawale kila mmoja. Naomba kwa ajili ya mtazamaji Bwana, anapolisikia hii neno Jehova, likaleta uisho na matumaini Bwana, likaweza kuleta maonyo ili Bwana wakaweza kuishi maisha ya kupendeza wewe, ili siku yako ya mavuno inapofika Bwana wakaingie katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Patrick Nyongesa chini ya Reverend Kasungu. Karibu katika ibada yetu ya End Time Devotion, na tunaendelea na ujumbe wetu ya kwamba siku ya mavuno inakuja, the harvest time is coming, so we need to prepare ili wakati itakapofika tukaweze kuingia katika mahali pasawa. Our reading today is First Thessalonians chapter 5 verse 1 to 10. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno linasema, "Now brothers, about times and dates we do not need to write to you, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying peace and safety, destruction come on them suddenly. As a leper pains on a pregnant woman, they will not escape. But you, brothers, are not in darkness, so that they should surprise you like a thief. You are all sons of the light and sons of the day. We do not belong to the night or to the darkness. So then, let us not be like others who are asleep, but let us be alert and self-controlled. For those who sleep, sleep at the night, and those who get drunk, get drunk at night. But since we belong to the day, let us be self-controlled and putting on faith and love as a breastplate, and the hope of salvation as a helmet. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. He died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with him." Neno linasema ya kwamba siku na nyakati haistahili. Twajua ya kwamba siku ya Bwana itakuja kama siku ya mwivi ama siku ya mwizi anapokuja usiku, wakati ambapo watu wanasema ya kwamba kuna amani na kuna usalama. So hivyo ndivyo siku ya Bwana. Hapo ndio mwizi anatokezea usiku wa manane, kila watu wanasema ya kwamba kuna amani, kuna usalama. Hapo ndipo uharibifu unaingia. Sasa inasema ya kwamba itakuwa hivyo. The day of harvest it will be kama wakati ya usiku, watu wanaposema ya kwamba kuna amani, kuna usalama. Sasa sisi walio katika Kristo isiweze kuwapata ghafla, kwa maana wana wa nuru, hatuko gizani. Tunapolala hatulali vile wengine wanavyolala, lakini walio ndani ya Kristo, jana tukasema ya kwamba wale wanaomngoja watalala katika yeye na pia watafufuliwa katika yeye. Sasa siku ya Bwana hatuwezi kuiepuka, aidha wenye watakuwa wamelala na wenye watakuwa hai. Na sasa neno linasema ya kwamba kama utungu wa kusaliwa, mama aliye na mjamzito hawezi kuepuka utungu, hivyo ndivyo siku ya Bwana itakapokuwa. We cannot escape it, it must come. The end of the age must come. So wewe unayenitazama asubuhi ya leo, sasa inasema neno linasema ya kwamba hatutaweza kuiepuka sisi uliye katika nuru na wewe ambaye umekataa kutomwamini Yesu Kristo. Sasa neno linasema ya kwamba wale those who sleep, sleep at the night, and those who get drunk, get drunk at night. But since we belong to the day, let us be self-controlled and putting on faith and love as breastplate and hope of salvation as an helmet. Wafae katika, tukaweze kuvaa imani, tukaweze kuivaa imani na tukaweze kuvaa chepeo ya imani ya upendo, na pia tukaweze kuvaa tumaini.
katika Kristo, tumaini la wokovu. Na tumaini la wokovu linapatikana katika Yesu Kristo kwa kumwamini waliomwamini. Jua ya kwamba matumaini yetu, Yesu hakutuokoa tukateswa milele, tukaweza kuingia katika hukumu ya milele, lakini ametuokoa tukapate wokovu. Na ndiposa neno linasema ya kwamba anakuja analeta wokovu kwa wale ambao wamemngojea. Ewe unayenitazama asubuhi ya leo, kama hujaokoka, usidhani ya kwamba parapanda siku ya mwisho ikifika Yesu anakuja kuleta msamaha. Ni wakati wa msamaha wewe ni sasa kumkiri Yesu Kristo. Parapanda ya mwisho itakapolia, atakuwa analeta wokovu, analeta tumaini, analeta wokovu kwa wale ambao wamemngojea, wamemwamini. Haji tena kufa kwa ajili ya dhambi, haji tena kuleta msamaha wa dhambi. Anakuja to bring salvation and the hope for those who have been waited upon him, those who have been believed in him. So, my brother, my sister, it is your high time to turn to the Lord kama hujaokoka na ukaweza kumgeukia Yesu Kristo na ukaweza kuishi maisha ya imani. Kwa maana kama mama mjamzito hawezi kuepuka utungu ya mwana kuzaliwa, hivyo ndiyo siku ya hukumu, siku ya mwisho lazima hatutaweza kuiepuka. It must come. The harvest must come. Na wewe utafunwa kama magugu ama kama ngano, kama mbegu njema ama mbegu mbaya. Na Mungu wa ulimwengu huu amewapofusha wengi macho ili wanaikataa hii nuru ya Injili. Kwa maana Injili ya Kristo inaleta nuru, inaleta msamaha, inaleta wokovu, inaleta msamaha. Asubuhi ya leo unapoanza siku yako ya kwamba Yesu hakutuokoa ili tukaweze kuteseka milele, lakini ametuokoa tukapata wokovu, tukapata uzima katika Yesu Kristo, ili tukaweze kuupokea ule wokovu katika Yesu Kristo. He died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with him. Either aliyekufa katika Kristo, aliyelala katika Kristo, mwenye yuko hai siku ya mavuno inapofika, ili tukaweze kuishi pamoja na yeye. Sasa swali ni kwako ya kwamba ile siku ya mavuno ya mwisho, mwisho wa ulimwengu, utaishi na nani milele? Na uamuzi unafanya ukiwa hai. Na wewe uliookoka unaishi maisha kulingana na mwito, maisha ya wokovu. Wewe mwenyewe jiulize, utaishi na nani katika umilele wako? Na Yesu ama na adui katika ziwa la moto? Uko pale, ningependa nikaweza kuomba na wewe wokovu. Kabla nikuombee siku yako, rudia haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea wewe, nimetembea mbali na upendo wako, ninatubu dhambi zangu na uovu wangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ewe shetani, mipango zako na hila zako hauna nafasi maishani mwangu. Mimi ni wa Yesu, nimeokoka na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya siku ya leo, ni asante kwa ajili ya watazamaji wanapoianza siku hii. Jehova, natamka baraka zako juu ya maisha yao, neno lako likaweze kuwalinda Bwana, ukaweze kuwahifadhi, ukaongoza katika njia zao. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba nikiamini, amen. Tena kesho tupatane kwa wakati kama huu, Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, YouTube, Twitter RGC Miritini. Maombi na ushauri, piga hiyo namba 07 22 255 754. Shalom. See you tomorrow at the same time.